Nilistukia tu kwamba yule mama anasema basi uende. Mara 9 nimerudi pale. Nikasema lazima nitaenda, lakini kumbukumbu yangu inanionyesha mara ya mwisho nilimwambia Mama Ruby, mke wangu, najua unajua nina watoto 5, lakini pale nitapeleka vyeti 6 kwa sababu kuna mtoto wa nje humjui. Weka vyeti 6 hapo. Nikaambia najua nina nyumba 3, lakini pale nitaenda kuambia nina nyumba 5 kwa sababu na hati ziko zaidi ya 19. Kwa chukua hati zingine tubadilishe ziwe nyumba. Hamna mtu atatoka ubalozi wa Marekani akakague nyumba zangu. Mpaka lile boma ambalo niko najenga lile gorofa na lenyewe nikaliandika kama nyumba. Nikaweka hati 19. Nikaweka vyeti vya watoto vya kuzaliwa 6. Nikaweka kopi kutoka Wasafi, barua ya Wasafi, nikaweka mikataba yangu yote. Muulize anapopigia picha sana, panaitwaje? Sijui Manhattan. Akisema huku criminal hawaji. Nikaona shanichongea huyo. Na mimi nilifungwa nilipokuwa diwani. Nikaona si ndio criminal mwenyewe mimi. Moja kwa moja nikaenda ofisi ya IGP. Mzee wangu Wambura namheshimu sana. Mzee Wambura wakanisaidia ofisi ya IGP ili kunionyesha kama mimi ni mtu ambaye niko clear, inaitwa police clearance. Kwa sababu kivyovyote vile mzee Wambura asingeweza kuninyima kwamba mimi ni mtu clear, na wakati siku 5 kabla nilikuwa niko na mama Kizimkazi. Mtu ambaye sio clear anaweza mkamkaribisha karibia na mama, mama anasema Baba Levo, hey, hey. Kwa mzee wangu Wambura mtu wa maana sana, mpambanaji, akasema bwana mdogo wewe ni clear. Kwa nilipofika pale na gunia langu la document, yule mama wa kizungu akaniuliza document hii moja. I see it on social media you are criminal. Nikasema yes. For now I'm ready clear. And I have police clearance. Kaweka yeah. Akaisoma akaingiza namba namba pale na kila kitu. Okay, come Friday to take your passport. Nikasema alhamdulillah. Wakati huo kwenye foleni kulikuwa na wasomi karibia 8. Walipata 3. Wasomi wana mikosi. Walipata 3. Sasa kituko ambacho kilikuwa ni kikubwa, mtu aliyenilipia visa, ile ada ya visa alikuwa ni bosi wangu wa Moshi. Nikasema jamani, mnakuja kuniambia nishalipia ukumbi Mlimani City, ukumbi huu ni milioni 13 hapa mlipokaa. Nishalipa ukumbi, nitafanyeje? Nikasema nitafanya hivyo hivyo. Imebidi nitume mabasi Moshi niwarudishe, kuna Wachaga huko wametoka Moshi. Wakimaliza show warudi huko walipo. Amenunua VIP 50,000, nimemlipia nauli laki kuja na kurudi. Lakini all in all I'm so happy. Nafurahi kumuona Mandasi Store kama mdhamini mkuu wa show hii.